Siku ya walinda amani duniani. Hii ni siku ambayo tunawapongeza walinzi wetu wa amani ambao wako katika nchi mbalimbali, lakini vile vile tunawakumbuka wale ambao wamepoteza maisha katika jukumu hili la ulinzi wa amani. Kwa hiyo madhumuni ya siku ya leo ni kuwapongeza kwa kazi nzuri wanayofanya, lakini mpaka sasa hivi kwa takwimu zinaonyesha walinzi wa amani 3800 wamepoteza maisha tokea jukumu hili lilivyoanza mwaka 1948. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya yote mawili, na ndio maana tuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba walinzi wetu wako katika nchi mbalimbali. Kwa sasa tuko katika nchi kadhaa ikiwemo Darfur kule Sudani, DRC Congo, tuna walinzi wako Afrika ya Kati, tuna walinzi wako Lebanon, tuna walinzi wako katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo kama nchi tumelichukua jukumu hili na tunaendelea kupeleka walinzi. Tunalichukua jukumu hili kwa umuhimu wake, kwa sababu tumekuwa mstari wa mbele kuionyesha dunia kwamba na sisi kama nchi tuko tayari kutoa msaada wetu pale ambapo tunahitajika.
Mimi ni ASP Mpunja Matibu, niko nafanya kazi katika ofisi ya Kamanda Trafiki Tanzania. Kufanya kazi ngumu ni kujitolea kwa sababu ya kulinda maisha ya watu, kwa sababu kuna watoto, kuna wazee, kuna tuseme ni vulnerable group ambao wanahitaji msaada wetu. Watoto wanahitaji huduma mbalimbali, pia yani kuwa sensitize wapate elimu. Cheni kule Darfur ambao watu zilikuwa zikifanyika, kulikuwa na unyanyasaji. Kwa hiyo sisi kule ilikuwa jukumu letu ni kulinda ule, kupunguza ule, kuondoa ule unyanyasaji ule wa kijinsia, kwa sababu kuna wanawake wanaenda kukata kuni kule walikuwa wakibakwa na saa nyingine hata kuuawa kabisa. Kwa hiyo sisi tumeenda kwa ajili ya kulinda wananchi hao ambao ni vulnerable groups, watoto, wanawake, hata makundi yote. Swala la kusema unaogopa kufa, kwa binadamu kufa ni popote pale unaweza ukafa. Kwa hiyo sasa kitu kikubwa wewe unatimiza wajibu wako ule uliopangiwa, kwamba utakwenda kulinda amani kama mlinzi wa amani au kama kamanda mwanajeshi, lazima uende front. Huwezi ukasema naogopa kufa. Sasa ukisema unaogopa kufa, utalindaje wananchi wengine?
Naitwa Lucas Mwakatundu, mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Polisi kutoka makao makuu. Siku ya leo ni muhimu kwa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kumbukumbu ya walinda amani wanaoshiriki na waliopoteza maisha yao wakati wa kushiriki kwenye ulinzi wa amani. Kwa sababu kwa mfano hata kwa hapa nyumbani polisi ndio wanashughulika na wananchi, shida zao za kila siku, kaibiwa, kapigwa, kafanyaje. Kwa hata kule hayo matukio yapo. Polisi ndio mnahangaika kuhangaikia wale majeruhi wa kwenye matukio ya vita, waliopigwa, walionewa, vijiji vilivyochoma moto, ndio mnaenda kule kufanya upelelezi na kuinvestigate waliofanya hayo matukio pamoja na kuripoti UN na kupropose measures zipi zichukuliwe ili ile situation isiendelee. Kwa hiyo na report kwa authorities ili wa take the actions. Kwa kama ulivyosema ndugu mtangazaji, yani jinsi tulivyolelewa Tanzania, tunapendana sisi kwa sisi wenyewe kwanza. Tumeweza kuishi makabila tofauti mbalimbali bila shida yoyote kwa nchi yetu. Kwa hiyo hiki kigezo kikubwa ndio kinachosababisha na sisi kuweza kujitoa kusaidia ndugu zetu wengine kule, na pia Umoja wa Mataifa unaitumia hii kama support kubwa, kwa sababu hata ukifika kule kila mtu akisikia Mtanzania ana hamu ya kuona hawa Watanzania kwao wamewezaje kukaa na amani miaka yote. Kwa anakuwa na hamu ya akimsikia Mtanzania kidogo anapata respect fulani. Changamoto binafsi kwa kweli ni sana sana ni mazingira tu, mazingira mageni, lakini kwa kazi za kawaida kwa mtu ambaye askari ameiva na mwanajeshi, kazi za kawaida za matukio ya kutisha na nini, unatakiwa uwe mvumilivu uweze kuhimili. Lakini changamoto kubwa ni mazingira. Unafika sehemu huoni barabara, huoni nyumba, huoni gari, huoni hospitali, lakini unakutana na watu wamepigwa risasi, hawezi kutembea, hana hela.